Unajua wewe ndio mtu pekee ambaye ulituambia vizuri kuhusiana na mahusiano ya HARMONIZE na KAJALA. Ulituambia vizuri sana na yakatokea. Of course tukupongeze na video zilienda viral sana, tukazungumza pia kuhusiana na bango na vitu kama hivyo. Sasa hivi bana, kuna huu ni upande mwingine wa pili tena. Na nataka nizungumze na wewe ili kwa sababu KAJALA ni dada yako. Upande wa pili bana ni kuhusiana na MWIJAKU ambaye sasa yeye ameonekana anadisi sana mahusiano ya sasa ya HARMONIZE na KAJALA, na hili linatokana pia na yeye kuwa ameondoka pale kwenye record label ya Konde Gang. Yani sio tena kama mzungumzaji tulivyokuwa tunamuona mwanzoni. Amekuwa akidisi sana hususan baada ya HARMONIZE kutoa albamu yake hii, nyimbo nyingi sana kamwimbia KAJALA, akawa anazungumza kwamba ni album ambayo nyimbo nyingi kamwimbia KAJALA, lakini pia akawa anazungumza utendaji kazi wa HARMONIZE kwa sababu KAJALA ni meneja wake. Umenishanielewa bana? Akawa anazungumza kwamba inabidi amtoe kwenye umeneja amweke kwenye mapenzi tu na vitu kama hivyo. Kwa upande wako wewe, kwa sababu KAJALA ni sister yako, rafiki yako na unafahamu vitu vingi kuhusiana na wewe. Kwa hili la MWIJAKU unaweza ukasema nini?
Nimekwambia kwani MWIJAKU mtu wa mkoa gani?
Kigoma.
Baba Levo?
Kigoma.
Nikwambia watu wa Kigoma wana tabia za nini? Nilianza na hiyo point ujue. Nilikwambia watu wa Kigoma wana tabia gani?
Tabia za kike.
Mwambie Baba Levo avue shati, afu mwambie MWIJAKU avue shati, afu angalia vifua vyao kama vifanani. Kwa achana watu wa design hiyo. The same.
Hautaki kuwazungumzia.
Yaani ni the same.
Okay, sawa. Kwa upande wako sasa wewe, unazungumza nini utendaji wa sister yako KAJALA ambaye amekuwa akiendelea kumpa mapenzi Makonde, lakini pia kumsimamia kwenye kazi zake za muziki?
Tumpe miezi 4 kwanza. Alafu mtakuja kunijibu kitu.
Okay.
Finished.
Ngoja kwanza, unataka kwenda wapi? Hatujamaliza. Unataka kwenda wapi? Ngoja kwanza. Tunamalizia malizia.
Mimi sinaongeaga kitu.
Tumpe
miezi 4. Alafu mtakuja kuniuliza kitu.
Sawa, lakini tunaambiwa yeye ndio chanzo cha Killy na Cheed kuondoka pale.
Nimesemaje? Tumpe miezi 4. Kuna kesi zitaanza kuitwa mahakamani. Sorry.
Kesi ya nani?
Sijajua.
Haya ni kesi inamhusu nani?
Sijui.
Kuna
Hey.
Yaani ni kesi ambayo inamhusu KAJALA.
Tabiri mimi tu. Tuwape miezi 4.
HARMONIZE na KAJALA.
So wamerudiana vizuri tu. Si nilisema mimi watarudiana. Tumpe miezi 4.
Hii miezi 4 tu tunasubiria nini?
Mambo ya mahakamani
ambayo yanaweza kana anamhusisha nani na nani?
Tuwape miezi 4.
HARMONIZE na KAJALA.
Tuwapeni miezi 4.
Yanahusu muziki.
Nitakuja kuniuliza afu nitakuja kuwajibu niwaambie nini.
Ndio nakuuliza yanahusu muziki.
Tuwapeni miezi 4. Si meneja yule sasa hivi? Ina maana meneja sasa anachukua hela zote? Au meneja ana manage nini? Muziki? Si hata ukimtaka kwenye show unaongea naye. Itimize hela sio bargain naye. Tuwape.
Oh, yani kuna mtu atapelekwa mahakamani.
Miezi 4.
Sawa, hiyo miezi 4 ni ya
Bwana bro. Miezi 4.
Hiyo miezi 4 ni ya HARMONIZE kupelekwa mahakamani au ni nani kupelekwa?
Gari yangu ishamaliza kuosha pale, nataka nitoke. Miezi 4. Huu mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 11, leo tarehe 1.
Ili ifike 4 unakuwa mwezi wa ngapi?
Utakuwa mwezi wa kwanza, wa pili, wa mpaka wa tatu nafikiri. Si wa 11, wa 12, wa kwanza, wa pili. Wa pili. Kuna kitu kinatokea.
Si meneja yule? Kwani wa pili kuna kuwaga na shughuli gani?
Mwezi wa pili.
Ambao mwezi wa pili na kuna vitu gani?
Valentine Day. Ngoja
bwana. Bro, niko busy.
Valentine Day hiyo.
Hey.
Mwezi wa
basi. Sitakuwa mikamilika miezi 4.
Kwa hiyo Niva, kuna mtu ataachwa au?
Jamani, naombeni niende nikapumzike. Kuhusu Baba Levo nishamjibu, kuhusu wao ongeleni na mapenzi zao na nini, wale wameondoka, sanzo ni yeye sawa. Hivi vyanzo tu. Kuna vyanzo vingi. Kuna vyanzo vya maji, vyanzo vya jua, vyanzo vya matatizo, vyanzo vya furaha, vyanzo vya mapenzi, vyanzo vya vifo. Kuna vyanzo vingi tu, vyanzo vya safari.
Kuna mtu anapigwa tukio.
Ai. Anachukua kosta tatu. Ina maana pia mezi yake utendaji kazi wa alotuita mheshimiwa mkuu wa wilaya kipindi kile yuko Kisarawe. Umeelewa?
Amezihaki tulivyoitogwa Mkuranga na wakuu wa wilaya. Umeelewa? Itimizi ni mtu ambaye anajitengenezea kesho yake mbaya, sio leo. Bongo Movie na wajua bro, wakiamua kukupisha wanakupisha mazima. Unaweza ukapatwa na jambo wewe, mwisho wa siku ni kwamba utajikuta uko peke yako na ndugu zako wa Bongo Flava, kwa sababu wao wenyewe pia hawapendani. Wanadhani yeye anavyomsifia sifia Diamond, wengine wanamchukuliaje japo huko kwenye Bongo Flava. Kashajitengenezea maadui kwenye Bongo Flava yake, hajalizika, anataka kuja kuwatengeneza. Namwambia oya, Bongo Movie sio msechu, useme utamtania watu utakalia kimya bro. Wewe cheza na msechu wako, usicheze na Bongo Movie. Hii tasnia achana nayo. Huko kuna wazee, kuna vijana, kuna watoto. Alafu wazee wana watoto zao, alafu wana wajukuu zao. Alafu vijana pia wana watoto zao, alafu wanawake zao. Alafu kuna watoto pia wako na mabesti zao. Hata kama kwenu Kigoma mzee, tunajijua wenzio sisi tulivyo, roho zetu. Hakuna watu wenye roho ngumu kama watu wa Bongo Movie. Shauri lako. Nakwambia hivyo kikubwa, wewe elewa tu, shauri lako.
Ajiongeze.
Wewe jiongeze. Wenyewe kwa wenyewe tukiamua kukatika tunakatikaga tu pa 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 pa. Sembuse wewe mtu wa pembeni. Jiongeze bro.
Sema ameenda mbali sana, akazungumza hadi 40,000, 60,000.
Na ndio maana namjibu huku wenyewe kwa wenyewe tu sisi tukiamua tunakatana, ni tunakatikaga ile ta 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 ta. Yaani wenyewe kwa wenyewe tu sisi kundani. Unaona tunaongozanaga tu pa mwezi huu wiki, yani ndani ya mwezi mmoja watu wanne. Ndani wewe jiongeze bro. Hiyo wenyewe kwa wenyewe tu huku sisi. Pole. Kuna vyuma zako sisi tunavijua, wengine tunanyamazaga kimya hatuvigusagi. Hivyo haviongeagi. Wewe si wa Kigoma? Haya. Bro.
Sawa. Unajua NIVA moja kati ya tasnia ambayo imekuwa haina wazungumzaji, tofauti na Steve Nyerere, na yeye anakuwa anazungumza tu vitu ambavyo vinahusu pia tasnia. Kwenye tasnia ya Bongo Flava ndo kama hao machawa ambao wameamua kujibrand katika namna hiyo, ambao wanazungumzia wasanii. Unahisi alipata nguvu ya kuzungumza vile kwa sababu labda anaona Bongo Movie hakuna waongeaji ambao wanaweza wakamjibu?
Sasa sisi tuna hela bro. Nimekujibu hapo vizuri tu, swali dogo tu. Mimi nikipata movie yangu sasa hivi nikipeka DStv, yani mimi DStv natakiwa nilipe mimi ndo movie irushe.
Unalipwa.
Nikipeleka Azam TV, yani Azam TV inanilipa mimi ili movie yangu pale iruke. Hivi ni Star Swahili, hivi ni hata hapo Wasafi wakitaka movie ya NIVA lazima wanilipe. Yaani bwana NIVA, tunaomba tuletee movie, gharama yako bwana, fungu lako ili hapa. Yaani TV station inanilipa mimi. Bwana shika, naomba turushe hii movie yako ndani ya muda kadhaa. Tofauti na mtu ambaye anategemea nyimbo iende azunguke, afu mimi sifati TV station imetoa movie, no. Mimi naulizwa una movie ngapi? Lakini wao hamna mtu anaweza kuuliza ati Baba Levo safari hii umetoa ngoma ngapi tu tunaziomba, hamna. Na pia hamna mtu ambaye kusema ati Baba Levo amepeleka nyimbo sehemu imepigwa akalipwa, hata hapo Wasafi wenyewe kwamba leo nyimbo Baba Levo tunaipiga tunamlipa kiasi kadhaa. Kwa mtu kama usishindane naye. Usishindane naye hata kidogo bro. Usishindane naye. Ila sione kama huko hakuna wazungumzaji. Wapo, ila sasa unamfanyia chawa nani? Wewe uko location uko busy, mimi niko location niko busy. Movie mpaka inakamilika bro ni mwezi. Tamthilia mpaka inakamilika, umeona hizo Uber kina jua kali, watu wanaenda South Africa, wanaenda wapi? Wanachukua wasanii kutoka mbele wanaleta hapa, tunajimix, tunaweka na ma connection, umeelewa? Ina maana kwamba maisha yanaenda. Bongo Flava kuimba tu kwanza unaweza ndani ya siku moja au siku mbili. Umemaliza tayari nyimbo, umegewa master yako. Kwenda kushuti video hawana shot, hawana chochote, ni kufanya fanya hivi tu, kamera hivi hivi, wamepanga pangwa tu, wadada wamepanga pangwa na katika kufanya fanya hivi kwenye kulenda pale masaa yako mawili tayari movie imetoka na ni nyimbo imetoka. Alafu ikienda kurushwa dakika 2 si dakika 3. Mimi natengeneza kitu cha lisali zima au lisali moja na nusu hadi masaa mawili. Kumchekesha mtu shida bro. Yaani mpaka mtu anakaa anacheka, anafurahi, anasahau shida zake zote. Sio kazi ndogo, not easy. Kwa hiyo mtu kama yule huwezi kushindana naye. Yaani unashindanaje sasa na mtu kama Chao? Nimeshakwambia sasa koti akivaa Baba Levo Kariakoo, posta sio wapi aliuziki hata kama mzigo umeagiza karibia container 4. Akishavaa tu Baba Levo. Umeona kama alifanywa nayo interview? Hilo aliuziki. Mimi mwenyewe siwezi kuvaa. Yaani inakuwa so blunt tena. Yaani kashachafua blunt. Ni mtu ambaye ana mkosi wa hali ya juu. Umeelewa? Yaani ni mkosi wa hali ya juu. Kwa sababu huwezi kuvaa, yaani la yake vaa kitu afu mtu aseme nataka koti alovaa fulani. Umeelewa? Lakini mtu anakuambia bwana kuna koti hapa imetoka kali, utasikia nimeona kavaa Baba Levo hiyo. Ya mimi nivae nguo ambayo Chawa kavaa na mimi nivae. Kwa Kwa hiyo ni mtu ambaye akivaa kitu mpya kina brand inakufa pale pale.
Watu hawavai.
Watu hawavai. Watu hawavai. Kwa jamaa juzi anasikitika, da, koti hizi nimenunua mwanangu nyingi. Baba Levo watu wamemuona siku kwenye boti huko sijui amelivaa koti la blue sijui na nini blue sijui na ni kama uledi fulani sijui ni aliuziki, afu ilikuwa ni koti ya thamani sana. Jamaa kwa anataka kutupiga kama 80 80 huko. Aliuziki. Paka mwada babu. Yaani sasa hivi inabidi nikiagiza mzigo niangalie kwanza huyu jamaa amevaa kitu gani ili tusikiagize kwa sababu hakina soko tena.